Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
Waliokufuru wakazuilia njia ya Mwenyezi Mungu, yeye atavipotoa vitendo vyao.
Walladhina amanu wa 'amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara 'anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum.
Na walioamini na wakatenda mema na wakaamini aliyoteremshiwa Muhammad, nayo ni haki iliyotoka kwa Mola wao mlezi, atawafutia makosa yao na ataitengeneza hali yao.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislamu kwa kufuata kipindi chako ambacho unachokipenda cha Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislamu, kipindi ambacho mara kwa mara kila siku kinajaribu kukuelekeza na kuelekezana kunako Uislamu uliokuwa sahihi. Ndugu mpendwa Muislamu, na kwa yule ambaye anahitaji na ana moyo wa kutaka kuutambua Uislamu na kuuelewa ulivyo, leo tunaingia katika tabia ya sita, tabia ya yule mtu ambaye aliyotoa shahada akaukubali Uislamu, akakubali kuwa chini ya amri ya Mwenyezi Mungu, akakubali kutawaliwa na kalima la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Neno hili ni neno ambalo linamgeuza mwanadamu kimsemo na kitabia na kimfumo. Ni neno ambalo linampa mwanadamu ufunguo wa kuufungua mlango wa pepo, na neno hili linampa funguo kwa kufunga mlango wa moto. Neno la ilaha illallah ndiyo neno ambalo linalomtofautisha Muislamu na kafiri. Na neno hili la ilaha illallah ndiyo neno la uhakika ambalo mtu akifanalo anaingia peponi, na neno hili ndilo linalomtofautisha mwanadamu kwa tabia na mwenendo na mfumo na mazingira. Bimaana neno hili ni neno liliyokamilika barabara, neno ambalo lina uhakika wake wa kumwingiza mwanadamu ndani ya pepo na kumtoa ndani ya moto. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe maisha ya la ilaha illallah, atufishe tuko chini ya la ilaha illallah, na atujalie vizazi vyetu na familia zetu ziwe tayari kufuata kalima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Neno hili ndugu yangu Muislamu, anapoamua mwanadamu kulitamka kwa uhakika na akalitamka kwenye mdomo wake, likaingia mpaka ndani ya koromeo, likaenda likakaa ndani ya moyo, neno hili humbadili mwanadamu kitabia na humbadili kimfumo. Sasa ndugu yangu, karibu mimi na wewe katika kuingia kunako tabia namba 6, tabia ambayo kila aliyotamka neno hili lazima neno hili limpe hii tabia, na akajikuta tabia hii hana, basi aelewe kwamba neno lake halijafika ndani ya moyo.
Neno la ilaha illa Allah linapokaa ndani ya moyo vilivyo, basi linampa mwanadamu kuwa mkweli, kuwa mkweli katika maisha yake, katika kutembea kwake, katika kula kwake, katika kuabudu kwake, katika kuishi na watu, anaishi kwa ukweli. Mambo yake yote yanakuwa ni mambo ya ukweli. Tabia ya sita ya yule aliyotoa shahada ni kuwa mkweli. Ukweli ni nini, ndugu yangu Muislamu? Ukweli ni uhakika wa jambo. Maana yake ni kwamba Muislamu aliyotoa shahada, basi maisha yake yote yanakuwa ni maisha ya uhakika, sio maisha ya kubahatisha, sio maisha ya kuambiwa. Ibada zake zote anazozifanya zinakuwa ni ibada za uhakika, ni ibada anazozifanya kwa uhakika, anazitambua ukubwa wake na udogo wake, urefu wake na ufupi wake, kinachohitajika na kisiyohitajika. Akiamua kuswali, anaswali kwa uhakika, swala ambayo kabla ya kuswali atajua sharti za swala mwanzo mpaka mwisho, nguzo za swala mwanzo mpaka mwisho, wajibu wa swala mwanzo mpaka mwisho, suna za swala mwanzo mpaka mwisho, na harakati zote za kimaneno na vitendo. Muislamu wa uhakika ni yule ambaye hata inapobidi kufunga anafunga kwa uhakika, anajua masharti ya kufunga, anajua nguzo za kufunga, anajua wajibu wa kufunga, anajua sunna za kufunga, anajua yanayobatilisha hata funga na yale ambayo yakiingia ndani ya funga yanaweza yakamletea kasoro na yakamletea upungufu katika funga yake. Kwa hivyo funga yake inakuwa ni funga ya uhakika. Funga ya uhakika ni funga ambayo unaifahamu na unaifanya hali ya kuwa unaiona na unaisikia na unaielewa vizuri, ndiyo uhakika wa kitu. Kwa hivyo Muislamu aliyotoa shahada, mambo yake yote anayoyafanya anayafanya kwa uhakika. Muislamu wa kweli ni yule ambaye katika maisha yake anajitahidi kuwa mkweli katika kila kitu ambacho anachokifanya na anachokisema. Akisema anasema ukweli, akitenda anatenda ukweli, akiishi na watu anaishi nao kiukweli, haishi nao kiunafiki, haishi kwa kuwadanganya, haishi kwa kuwaonesha sura fulani, kumbe ndani ya moyo mna sura nyingine. Anaishi katika mambo yake yote ya ukweli. Na pia Muislamu wa ukweli ni yule ambaye katika maisha yake yote anasimamia ukweli. Kwanza yeye mwenyewe anakuwa mkweli na anasimamia ukweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika maisha yetu yote tuwe wa kweli, tuwe wa kweli katika maisha yetu, tuwe wa kweli kwa kusema, tuwe wa kweli kwa kuvaa, tuwe wa kweli katika Uislamu wetu. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye katika kuendea mambo yake yote anayaendea kwa ukweli, katika kutenda mambo yake yote anayatenda kwa ukweli. Akiamua kuwa Muislamu anakuwa Muislamu kiukweli, sio leo Muislamu, kesho Mnaswara, kesho Myahudi, kesho anakuwa hivi. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye katika maisha yake yote anakuwa mkweli. Anakuwa mkweli kwa kusema, anakuwa mkweli kwa kutenda, anakuwa mkweli kiibada, anakuwa mkweli kimazungumzo, anakuwa mkweli katika maisha yake yote ambayo anayoishi nayo. Yeye kibinafsi anakuwa mkweli, katika familia yake anakuwa mkweli, kama atakuwa na mke na kama ni mwanamke atakuwa na mume, wanaishi katika maisha ya ukweli. Hapana maisha ya kudanganyana kwenye midomo mapenzi, ndani ya roho kuna Uyahudi, kuna unaswara, kuna ukatili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 9 aya ya 119, kitabu ambacho kisiokuwa na shaka, ambacho ndiyo muongozo wa kumuongoza kila Muislamu, la raiba fihi, ndani ya Qur'ani hamna shaka ndani yake, ni muongozo mtupu. Mwenyezi Mungu anasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wale ambao waliotoa shahada. Aya hii ni aya iliyoteremkia Madina. Kila aya inayoanza kwa mnada, kila aya inayoanza kwa kunadi, enyi mlioamini, ni wale waliowekeana mkataba na Allah, kwa sababu Allah ana utaratibu wa aina tatu katika kuwaita waja wake ndani ya Qur'an. Kuna kipindi Allah husema ya ayuhannas, enyi wanadamu, enyi watu. Ya ayuhannas, enyi watu. Maana yake kinachofuata ni kile ambacho kinawahusu watu wote kwa jumla, wawe wazuri wawe wabaya, wakae wasikilize maelekezo kutoka kwa Mola wao. Kuna kipindi Allah husema ndani ya Qur'an, ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu. Kila ambaye anayejua kwamba yeye alitoka kwenye mgongo wa Adamu, awe Muislamu awe kafiri awe nani, mnada huyu unamuhusu. Na kuna kipindi Allah hunadi ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mliyekufuru, enyi makafiri. Wanayekusudiwa hapa ni wanani? Ni makafiri wale waliyempinga Allah tabaraka wa taala. Na kuna kipindi Allah husema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Wanayekusudiwa hapa ni wanani? Ni wale ambao waliotoa shahada, wale waliowekeana mkataba na Allah. Maana yake wakae chonjo, wafungue masikio, wafungue akili zao, watazame kwa makini na wasikilize kwa makini kile ambacho Allah tabaraka wa taala anataka kuwafahamisha au awaamrishe au awakataze. Kwa hivyo panapokuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, maana yake tega sikio vizuri sana. Amri inataka kuteremshwa, muongozo unataka kuteremshwa, mnataka kuelekezwa wanadamu yale mtakayoyafanya au yale mtakayoyaacha au yale ambayo anayoyataka Mwenyezi Mungu au yale asiyoyataka Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kuwapeni maelekezo au kuwapeni amri au kuwakatazeni, wajibu wenu kwa nyinyi mliotoa shahada ni kutekeleza sawa alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Muislamu yoyote aliyotoa shahada ya uhakika anaposikia Mungu amesema, yeye huwa na maneno mawili, sam'an wa ata'an ya Allah. Tumesikia na tunatii ewe Allah tabaraka wa taala. Kinachofuatia ni kutenda. Kama ni kutenda tunatenda, kama ni kuacha tunaacha, kama ni kujitenga mbali tunajitenga mbali. Kisha hapo tunakuwa tumemridhisha Allah. Allah anaridhia, Allah anafurahi kwa utekelezaji wetu na utendaji wetu, na sisi katika kumsikia yale ambayo aliyoyakusudia. Na kama Allah atatuelekeza ndani ya Qur'an tukasikia, wala tusitende wala tusifuate wala tusiache, kwa hivyo moja kwa moja tunakuwa tumempinga kivitendo, tumemkubali kimaneno. Na hili jambo halitotufikisha sehemu yoyote, kwa sababu litakayoturidhia, litakayotufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni lile ambalo tutakapolisikia tutalitekeleza na kuliweka katika vitendo. Sasa isikilize aya hii, Allah tabaraka wa taala anavyowafahamisha wale waliotoa shahada kulingana na tabia ya sita: tabia ya ukweli, na tabia ya kutetea ukweli, na tabia ya kugombania ukweli, na tabia ya kuelekezana kunako ukweli, na tabia ya maisha ya kila Muislamu kuwa mkweli. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina qalu rabbuna rabbuna Allah, enyi mlioamini, enyi mliosema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amanna billahi rabba, Tumemuamini Allah, wa bi Muhammad nabiyan wa rasula, na tukamuamini Muhammad kuwa ni mtume wa Allah na ni nabii wa Allah, wa bil islami dina, na tukauamini Uislamu kuwa ndiyo dini yetu, tukaamini. Sasa wale walioamini, Mwenyezi Mungu anawanadia, enyi mlioamini, mlioamini haya mambo matatu: ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, muokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuokopa, wakunu ma'asadiqina, na jitahidi muwe katika wakweli, kuweni wakweli katika maisha yenu yote, kuweni wakweli. Mmesema tumemuamini Allah, kuweni wakweli katika kumuamini Allah vilivyo, kila alichotuamrisha tukifuate, kile alichotukataza tukiache, kile chenye mtume aliyotuelekeza tukifuate, kile alichotukataza tukiache. Ule mfumo ambao Uislamu uliotufunza tuweze kuwa nao, tuwe nao, hapo ndipo tutakuwa wa kweli. Wakunu ma'asadiqina, na kuweni pamoja na wakweli, mshikamane na wakweli, wale masahaba wa mtume, wale watu wema waliotangulia wakafaulu kwa sababu ya wema wao, na nyinyi kuweni wa kweli. Msiwi leo Waislamu kesho mkawa makafiri. Msiwi leo Waislamu kwa maneno, lakini kwa vitendo na utamaduni mkajikuta kwamba mko nje ya Uislamu. Ukimkubali Mungu, mkubali Mungu moja kwa moja. Ukimkubali mtume, mkubali mtume moja kwa moja. Ukiukubali Uislamu, ukubali Uislamu moja kwa moja. Ndugu yangu Muislamu, msema kweli ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye atakayejipamba na tabia ya ukweli katika maisha yake, akawa mkweli kimaneno na akawa mkweli kivitendo na akawa mkweli katika maisha yake yote ambayo anayoishi, basi atambue kwamba yeye ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wapenzi wa Allah wameahidiwa na Allah, wameahidiwa na Allah kwamba wao watapendwa pia na Allah. Maana yake wewe ukiwa mpenzi wa Allah, na yeye Allah tabaraka wa taala amekuahidi kwamba atakupenda. Na wapenzi wa Allah wote Allah amewaandalia mazuri watakayoyapata na ujira uliokuwa mkubwa hapa duniani mpaka kesho akhera. Ndugu yangu Muislamu, wakweli wa aina yoyote wameandaliwa ujira mkubwa kabisa usiokuwa na mfano. Watapata mema hapa duniani na watapata mema akhera, na yote haya yamebainishwa ndani ya Qur'ani. Siku wanadamu watasimamishwa mbele ya Allah, siku wanadamu itafikia siku za kulipwa. Ndugu yangu Muislamu, hapa duniani ni kituo, hapa duniani ni sehemu ambayo tumewekewa kama kituo cha kupumzika, ambacho muda fulani ukifika tutatoka hapa duniani, tutahama, tutakwenda kaburini, na kaburini tutakaa, kisha baadaye tutatoka tena, maana yake ni kituo kingine, kisha baadaye tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataweka wazi, siku ambayo Mwenyezi Mungu atatangaza, na katika siku hiyo kila mtu atalipwa katika yale aliyokuwa anayatenda. Ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, adunia mazra'atun lil akhirah, dunia hii imewekwa kuwa ni shamba la mtu kulima, ni shamba la mtu kupanda kwa lengo la kuvuna akhera. Hapa dunia siyo maikazi ya milele. Hapa duniani kila unachokiona kimewekwa hapa kwa lengo la wewe kutenda uzuri na kutenda mema, ili katika hayo mema yako unayoyatenda siku ya mwisho ukalipwe kwa yale utakayoyafanya. Atakayelima mazuri hapa duniani atakutana na kwa Mungu wake mazuri na atapewa mazuri. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi Siku wanadamu watakapofufuliwa wakatolewa ndani ya kaburi wakafika katika uwanja wa mahesabu, kabla ya kila mwanadamu kuhesabiwa, Allah atatoa mnada ambao kila mwanadamu atasikia. Mnada huu Mwenyezi Mungu anausema katika hadithi al-Qudsi. Itakapofika siku hiyo, Mwenyezi Mungu atanadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi wanadamu, hakika haya ambayo tunaitaka kuwalipeni ni kila mmoja wenu anataka alipwe kulingana na yale ambayo tuliyowahifadhieni, yale ambayo tuliyowahifadhieni nyinyi mlitenda duniani, sisi tukawahifadhia. Aliyotenda mema tulimuhifadhia mema yake, na aliyotenda mabaya tulimuhifadhia mabaya yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayetenda mazuri basi siku ya kiyama atayaona mazuri yake. Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa wale watenda mema katika haya maisha tuliyokuwa nayo ya duniani. Na yule atakayetenda mabaya siku ya kiyama atayaona mabaya yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde na kutenda mabaya. Kwa hivyo kabla ya Mwenyezi Mungu kugawa, kabla ya Mwenyezi Mungu kuhukumu, atawaambia wanadamu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum faman wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Allah atatoa mnada akiwaambia wanadamu, hakika haya matendo ambayo tunataka kuwapeni ni yale tuliyowahifadhieni, ambayo mlioyatenda duniani. Sasa kwa hiyo atakayeona amepata mazuri amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa duniani alitenda mema na Mwenyezi Mungu akamuhifadhia akamkuzia. Na yule atakayeona leo amepata maovu, maana yake yale maovu ni yale ya kukupeleka motoni, Mungu atukinge na moto, na yale mema mazuri ni ya kukupeleka peponi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi atupe hiyo pepo. Na yule atakayepata maovu asimlaumu yoyote, bali alaumu nafsi yake ambayo wakati wa duniani, wakati wa kulima ulifika, yeye hakulima. Wakati wa kupanda ulifika, yeye hakupanda. Wakati wa kuparia, yeye hakuparia. Mfano, wakati wa ibada unafika, wamoja wanakwenda kuswali, wewe hauendi kuswali. Mwezi wa Ramadhani unafika, wamoja wanafunga, wewe haufungi. Wamoja wanajiandaa, wewe haujiandai. Wamoja wanatenda mema, wewe hautendi mema. Unatarajia kwa Mungu utapata kitu gani? Wenzako wanafunga sunna, wenzako wanatoa sadaka, wenzako wanasoma Qur'ani, wenzako wanamswalia Mtume, wenzako wanafanya dhikri, wewe hufanyi lolote. Unategemea kwa Mungu utapata kitu gani? Wamoja wanasema ukweli, wewe unasema uongo. Wenzako wanafanya dhikri, wewe kazi yako ni kuteta, wewe kazi yako ni kusengenya, kazi yako ni kuwachonganisha watu, kazi yako ni kuwagombanisha watu, kazi yako ni kuwafitinisha watu. Unategemea kwa Mungu utapata kitu gani? Hebu fikiri ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu amekupatia akili ufikiri. Mwisho wa hii dunia, wakati wa kutoka duniani, kwa tabia ulizokuwa nazo na mwenendo uliokuwa nao, unategemea utapata kitu gani? Kwa hivyo yale yale uliyoyatenda duniani ndiyo utakayoyapata akhera, ndiyo utakayoyapata kwa Mungu, na ndiyo yatakayokuandalia kikao utakachokaa. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mawili, kwa Mwenyezi Mungu kuna pepo na kwa Mwenyezi Mungu kuna moto. Kwa hivyo kama wewe haukutenda matendo mema ya kukupeleka peponi, basi jua kwamba utakuwa umetenda matendo mabaya yatakayokupeleka motoni. Kwa Mungu nyumba ni mbili, kama haukupumzikia peponi utapumzikia motoni. Walladhi nafsu Muhammadun biyadihi ma ba'da al-mauti min musta'tabin wala ba'da ad-dunya min darin illa al-janna au an-nar. Mtume anaapa anasema, wallahi ninawaapieni kwa jina la Allah ambaye nafsi yangu kaiweka mikononi mwake, baada ya mwanadamu kufa atakuwa hana mapumziko isipokuwa ima kapumzikie peponi kwa matendo mema aliyoyatenda duniani, au akapumzikie motoni kwa matendo maovu aliyoyatenda duniani. Ndugu yangu, kila unalolitenda duniani ndilo litakayokupa makao na nafasi na hadhi mbele ya Allah.
Kaa kwa kila dakika, lolote unalolitenda kwa kila sekunde, lolote unalolisikia kwa kila sekunde, lolote unalolifanya kwa kila sekunde, ndilo litakayekupatia nafasi akhera, ndilo litakalokupatia nafasi kwa Mwenyezi Mungu. Ukitenda mema, mema yako yatakupatia nafasi nzuri. Ukitenda mabaya, mabaya yako yatakupatia nafasi mbaya. Sasa kwa hiyo wale watu waliokuwa wakweli katika tabia, wakawa wakweli katika msemo, wakawa wakweli katika ibada, wakawa wakweli katika kazi na maisha yao yote, hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawanadia mnadi akisema, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, leo ndiyo siku ambayo kila wakweli ukweli wao utawasaidia. Waliokuwa wakweli watanufaika na ukweli wao. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wale wakweli wote watakuwa na pepo yenye kupita chini yake mito. Khalidina fiha abada, wataishi ndani ya pepo hiyo milele. Kwa hivyo kama Uislamu unakulingalia, unakuomba uwe mkweli, ni kwa sababu malipo ya ukweli ni kuipata pepo hiyo siku ya mwisho. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba pepo. Na pepo hiyo tutaipata kwenye njia gani? Tutaipata pepo kama tutakuwa wa kweli, tukawa na tabia ya ukweli. Japokuwa leo dunia imeharibika, wakweli wamekuwa waongo na waongo wamekuwa wakweli. Wewe ukiwa ni kijana wa Kiislamu, wewe ukiwa ni dada wa Kiislamu, wewe ukiwa ni baba wa Kiislamu, unaposhikamana na ukweli, basi wewe jua kwamba utakuwa mtihani katika maisha ya dunia, kwa sababu dunia tuliyokuwa nayo haitaki ukweli. Maana yake dunia inataka uongo. Waongo wanapewa hadhi, waongo wanapewa heshima, waongo wanasikilizwa, waongo wanapewa daraja zilizokuwa juu, kwa sababu ni ulimwengu wa uongo. Lakini elewa, huyu uongo wa hapa duniani, japo tunaupamba, tunautekeleza, hautotusaidia chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli unayekataliwa duniani ndio utakayetupatia hadhi. Ukweli unayepigwa vita duniani, ukweli usiotakikana ndani ya familia na ndani ya jamii, ndiyo ambao utakayetupatia hadhi na heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wakweli wote Mwenyezi Mungu atawanadia, awaambie kwamba mtaingia ndani ya pepo yenye kupita chini yake mito. Allah turuzuku pepo hiyo. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia wale wa kweli wote na wao pia wamemridhia Allah. Dhalika alfawzul adhim, na kuna hivyo ndiyo kufaulu kuliokuwa kukubwa. Ndugu yangu Muislamu, kila mkweli akajipamba na sifa ya ukweli, akajipamba na tabia ya ukweli, basi afahamu na aelewe kwamba atakapokufa ataipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na mtu kuipata pepo ndiyo kufaulu. Kufaulu hapa duniani sio kuwa na manyumba mengi, sio kuwa na manyumba makubwa, sio kuwa na magari, sio kuwa mtawala, sio kuwa na vitu aina mbalimbali. Kufaulu kwa hapa duniani ni kutenda mema ambayo yatakayokusaidia uipate pepo, ni kutenda mema yatakayokusaidia uridhiwe na Allah, ni kutenda mema yanayokubaliana na sheria za Allah, yanayokubaliana na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yanayokubaliana na maelekezo ya dini tukufu ya Uislamu. Na hivyo kadhalika Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ananadi anasema, waswadiqina waswadiqati, na wakweli wanaume na wakweli wanawake walioishi duniani wakawa na tabia za ukweli, wakawa na mwenendo wa ukweli, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhiman, Allah tabaraka wa taala amewaandalia msamaha na ujira uliokuwa mkubwa kwa wale ambao walioishi na tabia ya ukweli. Walimkubali Allah kuwa ni mmoja wa pekee, maisha yao yote yakawa ni ya kumpwekesha Allah, maisha yao yote yakawa ni ya kumtukuza Allah, maisha yao yote yakawa ni maisha ya kufuata sheria za Mwenyezi Mungu kama inavyotakikana ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna.
Na wakamkubali kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, wakamkubali Muhammad, wakafuata sheria zake, wakafuata maamrisho yake, wakayaacha yale yote ambayo mtume aliyowakataza na akayakemea, yote wakayaacha. Watu hawa watakuwa na ujira uliokuwa mkubwa na msamaha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na wale wote waliokubali Uislamu kuwa ndio dini, wakawa chini ya sheria za Uislamu, wakafuata maelekezo ya Uislamu, maisha yao yote yakawa ni maisha ya kudhihirisha Uislamu, kula kwao, kuvaa kwao, kutembea kwao na kuishi kwao, yote yakawa katika mfumo wa Uislamu, wakawa ni wakweli katika utamaduni wao wa Kiislamu. Allah amewaandalia msamaha uliokuwa mkubwa na ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, ulioje uzuri wa ukweli, ulioje uzuri wa ukweli na ulioje ubaya wa uongo. Ndugu yangu, hakuna mwalimu aliyokuwa bora kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu ambaye hakulala, hakushinda, hakula isipokuwa alikuwa akitafuta tu muongozo wa kuwaongoza watu wake. Na mtume akatuongoza katika hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama siku moja aliwakusanya maswahaba akawafundisha fundisho la tabia ya sita kwa yule aliyotoa shahada, akawaambia alaikum bisidqi. Waislam, ili mfaulu hapa duniani na kesho akhera, jilazimisheni kuwa wakweli katika maisha yenu. Jilazimisheni kuwa wakweli, jilazimisheni kuvaa tabia ya ukweli kwa jambo la aina yoyote, liwe ni zito, liwe ni gumu, liwe la kupendeza, lisiyopendeza, liwe la kukuchoma, liwe la kukuokoa. Jilazimisheni muwe na ukweli, kwa sababu ukweli unaokoa hata kwa mbali. Ndugu yangu Muislamu, uongo hata iweje unamwangamiza mwenye nao, na ukweli hata kama watu wataupinga, watu wakaufinya, ipo siku tu ukweli unadhihirika. Uongo unadhihirika na ukweli unadhihirika. Upambe uongo unavyotaka, ipo siku tu utadhihirika. Kwa hivyo mtume anatuhusia, mtume anatuelekeza, mtume anatufunza katika maisha yetu, alaina bisidqi, ni juu letu tuwe na tabia ya ukweli. Alaikum bisidqi, ni juu lenu kuwa wakweli, mjipambe na sifa ya ukweli, mjipambe na tabia ya ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu asili ya ukweli, ukweli wa aina yoyote, ukweli wa shahada, ukweli wa kumfuata mtume, ukweli wa kuufuata Uislamu, ukweli wa utamaduni, ukweli wa mazingira, ukweli wa maisha yoyote, unamuongoza mwanadamu kunako wema. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamuongoza mwenye nao mpaka kunako wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema, mtenda wema, mwenye wema, mfanya mambo ya wema, wema unampeleka moja kwa moja mpaka ndani ya pepo. Wema wowote utakayoutenda, basi jua kwamba utakuongoza mpaka peponi. Hakuna siku wema utakupeleka motoni, hakuna siku. Hakuna siku wema utakupeleka pabaya, hapana. Mema yoyote yanampeleka mwanadamu ndani ya pepo. Mungu aturuzuku pepo hiyo. Wama yazalu rajulu yasdiq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mtume anasema wama yazalu rajulu yasdiq, mtu hatoacha kuwa na tabia ya ukweli, wayataharra sidqa, na akajipamba na tabia za ukweli, maisha yake yote yakawa ni maisha ya ukweli, hata yuktaba inda Allahi, mpaka ataandikwa mbele ya Allah siddiqa, kwamba yeye ni mkweli. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu unatutaka tuwe wa kweli popote pale tutakapokuwa, na sote tuliotoa shahada tumuombe Mwenyezi Mungu shahada zetu ziwe ni za ukweli. Ichunguze shahada yako, itazame shahada yako, unavyosema kunako shahada, unayoyatenda kunako shahada, katika mazingira, katika ibada, katika maisha yako yote. Unapokutana na ndugu yako Muislamu ukamwambia nakupenda, kweli unampenda ndani ya moyo wako?
Unapokutana na ndugu yako ukamwambia nitakupa, kweli umeyasema ndani ya moyo wako? Chochote kile ibada unayoifanya, unaifanya ibada ya kweli? Unaposoma Qur'ani, unasoma Qur'ani ya ukweli ama unasoma Qur'ani ya herufi? Unapokuwa Muislamu, wewe ni Muislamu wa ukweli. Ukweli ni uhakika wa jambo. Maana yake ni kwamba tunapotaka kuishi, tunapotoa shahada, tutoe shahada ya uhakika. Tumkubali Mwenyezi Mungu kiuhakika, tumkubali mtume kiuhakika, tuufuate Uislamu kiuhakika, kwa sababu tutakapofuata Uislamu, Uislamu utatuelekeza katika mambo yetu yote, na tutakapofuata maelekezo ya Uislamu, basi hapa duniani tutajikuta kwamba tunafaulu na tutakuwa tunatenda mema na tutakuwa tunatenda mazuri, na mazuri yote ambayo tunayoyatenda, tukawie tusikawie, yatatuelekeza, yatatushindikiza moja kwa moja mpaka kuingia ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu atujalie, aturuzuku pepo hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tabia ya sita ni kuwa mkweli. Na sisi tujitahidi katika maisha yetu tuwe wa kweli, tujipambe na sifa ya ukweli, tujipambe na tabia ya ukweli, maisha yetu yote yawe ya ukweli. Unapomtazama mtu, mtazame kiukweli. Unapomsikia mtu, msikie kiukweli. Unaposema na mtu, sema ukweli. Mkono wako utoe kiukweli, uchukue kiukweli, tumbo lako lile ukweli, maisha yako yawe ukweli, ufanye ukweli kila kitu. Na unapofanya ibada, fanya ibada ya ukweli, hapana mambo ya utapeli, ya uongo uongo yasiyokuwa na faida. Tutosheke na kiasi hiki, ndugu yangu Muislamu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na usia nafsi yangu pia na kuhusia popote pale utakapokuwa na popote pale utakaponisikiliza, jitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tujipambe na tabia ya ukweli, ndipo tutakapokuwa Waislamu waliokuwa bora. Usioni uzito kwa kuwa ukweli haupendi. Wewe gangania na ukweli tu. Japokuwa watu hawataki ukweli, japokuwa watu hawataki kusikia ukweli katika masikio yao, hapana kuwafuata. Wewe sema ukweli, waupende wasiupende, wewe kuwa tu mkweli, ipo siku Allah atakunusuru kunako ukweli wako. Ndugu yangu, endelea kufuata TV yetu Rais TV Burundi, nuru ya Uislamu. Na haya unayoyasikiliza yapendezeshee ndugu zako Waislamu, wasikilizishe ndugu zako Waislamu, waelekeze ndugu zako Waislamu. Sote tushikamane mkono kwa mkono hadi peponi. Na ili tuingie ndani ya pepo ni sisi kuhusiana kunako ukweli na kushauriana kunako ukweli na kushikamana kunako ukweli. Fuatilia mada zetu. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Fuata mada ijayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.